Ni KUNANI ya TBC2 Ujanjani HQ na hatunaga makuu. Ukigeuka hivi nyuma tushajenga kichuguu. Ukiuliza kwamba hii ni namna gani, hili ndo lile jungu kuu na alikosi ukoko. So mimi ni wako kipenzi Queen B and Strawberry ya TBC2, niko na mwenzangu hapa hanaga makuu. Basi yes.
Na ni raha tu ndani ya TBC2, au sio eh?
Yani
Waambie wasogee waone mambo yapo huku, sio bata wote mpaka kuku tunawala.
ni, na unaambiwa ni
Achana na haya mambo ambayo wanachukulia na masiara.
unaambiwa sisi tupogo piwa kama vile Ijumaa Kuu.
Eh bana, noma sana bana. Lulu ashakwambia kwamba hii ni KUNANI ya TBC2. Of course tuko hapa, so kama kawa kama dawa, shangwe shangwe linaendelea, vibe linaendelea as usual.
Yes. Yes.
Ladies and gentlemen, popote pale ambapo mlipo Tanzania, so karibuni sana. Tuna vitu vingi leo of course vya kuzungumza kuhusu hizi story zote ambazo zime taken over of course in entertainment industry. So you already know, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kupatia hayo mambo yote makubwa makubwa, si ndio Lulu?
Yes, of course. Hiki ni kisima cha habari zote ambazo zinapop hapa town kama upupu alivyoweza kukuelezea au kukusimulia kwa unasaa zaidi.
Yeah.
So, KUNANI siku ya leo moja kwa moja bwana, ningependa kuanza kwa kijana mmoja mahiri sana anaenda kwa jina la Real Joff. Yes, Real Joff ni kijana ambaye kwa nyuma, kwa mujibu anavyosema yeye, nyuma alikuwa na ukaribu sana na ndugu yetu I'm single again.
Harmonize, Konde Boy, au sio?
Harmonize, Konde Boy, yes.
Kutoka Mtwara.
Mtwala na Njilinja anakuambia nangu nangu na kumeme na kumnaku mama.
Eh bana wewe. Eh bana wewe.
Haya, natumaini sijateleza bwana ububu.
Eh. Usije ukateleza bwana.
Anyways, yes, Real Joff, story ambayo ameweza kutupatia sisi watu wa KUNANI ni kwamba yeye kabla hajawa Real Joff ambaye tunamfahamu, huko awali aliweza kuishi maisha yake vizuri tu na ndugu yake Harmonize.
Harmonize, yeah.
Yes, na katika moja ya kitu ambacho ametuachia watu wa KUNANI bwana Haja ni kwamba huko nyuma tunavyomwona hapa Harmonize sehemu alipo, kumbe kuna unyunyu aliweza kuupiga kwa ndugu yetu Diamond Platnumz mpaka akapata ukaribu na nafasi ya kujiunga WCB. E bwana Harmonize, unaambiwa kwamba aliweza kumshawishi au kumshauri Jofu kwamba twende tukamchezee ndugu yetu Diamond, mimi nataka Diamond anikubali na ikiwezekanika niweke katika nafasi moja au nyingine. So kutokana na itikadi za hapa na pale, Jofu haya twende, lakini Jofu pia analalamika, anasema mimi mingija mingija naopitia katika maisha yangu, usikute Harmonize aliniibia nyota yangu, maana katika swala la urogaji uko vizuri, ushirikina of course ambao ameweza kuzungumzia Jofu kwa ndugu yetu Harmonize.
Okay, so hapo wanazungumzia masuala ya ushirikina ambao wameuzungumzia Lil Joff, okay?
So part kubwa
Kwamba okay, kama nimeelewa ni kwamba Lil Joff anasema Harmonize alishawahi kumwambia Lil Joff aende kwa mtaalamu ili aweze kufanya yale mambo yao akubalike na Diamond, right?
Of course, lakini pia akawa hivi, yes, lakini pia unaambiwa mpaka kumuona hapa sehemu ambayo yupo Harmonize ni nguvu kubwa sana ya ushirikina.
Na ndio maana finally akawa amekutana naye. Yeah.
Yaani ni mtu ambaye anaamini sana katika ushirikina kuliko katika dua. So anakuambia kwa mujibu wa Real Joff.
Hiyo kwa mujibu wa Lil Joff, weka sawa hiyo. Okay.
Na by the way, sitaki kuongea sana, mtaweza mkaona interview ambayo nimeweza kufanya naye na akiweza kupaza sauti yake akiomba sana, akimwomba sana ndugu yetu na kumkunjia mikono, tafadhali bwana Harmonize nirudishie nyota yangu. Sitaki kuongea sana, hebu ona kwanza iko kipande hapa.
Unajua Harmonize alikuwa ni mtu wa kusema nini? Yaani kupambania ndoto zake sana. Lakini sasa ushikaji wetu ule ulivyokuwa kadri unavyozidi kwenda, kwa sababu nilikuwa nikipata chochote kitu, yani kama ina maana kwa kama nikiwa na hiyo na buku, kama kwa hiyo buku ndo tutakula wote. Unaona? Sasa siku moja bwana
Ngoja kwanza, usiniambie wewe na Harmonize mshawahi kuishi pika pakua kabisa we.
No, yeye alikuwa anaishi kwa dada yake kipindi hicho, na mimi nilikuwa naishi kwetu Vingunguti kwa baba mkubwa Mzee Ramadhani ya.
Sema ukipata buku mnagawana jelo jelo.
Kwa sababu kipindi kile Harmonize alikuwa na maisha magumu. Na mimi Harmonize tumekutania pale pale kwa Mazu, lakini kidogo mimi afadhali kwa sababu kipindi kile nilikuwa nishaziona njia, ila yeye alikuwa bado. Sasa mwisho wa siku akanishauri, yeye hadi ndo akalileta wazo, ndugu yangu, si tunaasu tunapigana, lakini mwisho wa siku ukienda hivyo hivyo bila kunini, bila kuangalia wataalamu unafeli. Lakini mimi kule kwetu kuna mganga wapi, ambapo ni wapi, Chitohori.
We,
Yeah.
Kwa hiyo hizo
Kwa Harmonize akawa amekushauri kwamba huko Chitohori kunaweza kukaa kuna mashuhuri mzuri tu, mganga mzuri tu.
kuna mashughuli mzuri tu. Lakini sasa mimi swali nikamuulizaje? Sasa ndugu yangu, sasa hivyo vitu mimi sijavinini sana, lakini mwisho wa siku unavyosema kuna waganga, mimi siamini katika hivyo. Akaniambia bro, usione hivyo, mimi nataka niende nikamfanye Diamond anipende, yani nataka Diamond mimi niwe chini ya Diamond kabisa. Nikamwambia
Harmonize kamloga Diamond.
yani sijamaanisha kwa kamroga, ila na sio kwamba kamroga, kwa kipindi hicho hanaanza.
Wow.
Yani hiki ni kitu ambacho mimi sijawahi kukisema sehemu yoyote ile, na nimekisema kwa sababu nyota yangu mimi inatumiwa. Unaona?
Okay.
Inatumiwa, yani nyota yangu inatumiwa. Mimi nafanya kazi nzuri, watu wanajua, wanaziona, lakini haziendi. Unajua kwa sababu gani haziendi? Na siku zote wanakuambia anayekuua ni rafiki yako wa karibu.
Kwa hiyo unahisi Harmonize anaweza kawa kwa namna moja au nyingine alichukua kanyota kako. Kuna namna alikaiba fulani.
Yani sio kwamba kuna namna alikaiba, yani Harmonize anatumia nyota yangu. Seriously.
Harmonize hiyo ni exclusive. Harmonize anatumia.
Nyota yangu. Yani sio kwamba yani unajua nacheka au unacheka unaona kama ni nani, lakini mimi naumia kwa sababu mimi napigana ujue. Unaona? Na haso, lakini end the day sifiki. Wewe fikiria mimi Harmonize kanikuta kwenye game ujue. Mimi namshika. Nakumbuka mara ya kwanza, hii ni TBC, TBC2. Mara ya kwanza hata ukimuuliza brother Dijaro, mimi ndo nilimshika Harmonize mkono mpaka nikampeleka kwa Dijaro. Nyimbo yake ya kwanza kabisa inatoka. Ukiangalia nyimbo yangu ya kwanza mimi Stella nimefanya kwa Mazuu. Na hiki kitu kama mtu anahisi labda nafanya kwa ajili ya kiki, watakuwa wananisamee. Unaweza kumuuliza Mazuu, unaweza kumuuliza Maximizer, unaweza kumuuliza Dijaro, anajua hiki kitu.
Wow.
Unaona? Kwa mwisho wa siku yule bwana akaniambiaje, mimi nataka niende nikanini? Nikamnini Diamond. Unaona?
Nikamchezee kidogo anipende.
Sio kumchezea. Yaani alichokea alienda na jina la Diamond kule kwa mganga Nasibu Abdul, ili mwisho wa siku Diamond nini? Amkubali. Unaona? Kwa mwisho wa siku nikamwambia sasa tunafanyaje? Kwenda kuna kipindi cha kweli alikuwa hana kitu, ila mimi kipindi hicho nishakuwa mkubwa mkubwa mikoani, nilikuwa naweza nikafanya visho viwili vitatu. Basi nikamwambia basi ngoja cha kufanya, ngoja mimi niende nikahaso, nikipata nauli. Tunakwambia brother, wewe tafuta ndugu yangu, wewe tafuta nauli twende, mimi mganga yupo kabisa, yani tunafanikiwa, tunatoboa sisi.
Real Joff ni msanii ambaye aliweza huko awali aliweza kushutumiwa katika kesi ya ubakaji, I don't know ni ulawiti, sijui hapo niweke vipi. But yes, na alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, lakini baada ya chunguzi fulani fulani akaonekanika ni innocent, huyu jamaa akaachiliwa. Na ubakaji huo ni kwa wanafunzi. Yes, yani sio watu wazima, ni mwanafunzi. So hapo jumuisha kudeti na mwanafunzi, unajua ni kosa kisheria, eh?
Sure. Yeah, mi pia maelezo yake niliwahi kumsikia Real Joff anasema alihukumiwa jela miaka 30 kutokana na masuala ya ubakaji, lakini alikata rufaa na akashughulikia kesi yake, so finally akawa ameachiwa baada ya kuonekana kumbe hana hatia.
Ufataki sio mzuri, upupu. Miaka 30. Yeah. Ya ubakaji.
Umeelewa bwana? Yeah, so moja kati ya vitu ambavyo vilinisisimua sana baada ya kupata hiyo taarifa, bila shaka pia umeongea naye.
Yes. And by the way, mimi kitu ambacho kilinichekesha, sijui kama wewe kitakuchekesha ndugu yangu.
Okay.
Usipocheka basi haina ulazima.
Kucheka mtu alitakiwa afungwe miaka 30. Lulu.
Unasema kuna kitu kilichonichekesha, alikiongea kilinichekesha, nilishindwa kujivumilia. Si unajua mimi pia ni binadamu.
Yeah.
By the way, kuna skendo nyingi sana zilikuwa zinasikika kwamba da, Real Joff katoka jela. Lakini mwenzetu ananawili, yani unajua ananawili. Unajua mtu akitoka jela lazima kuna ile pangu pakavu lazima awe nayo, eh?
Yeah, sure.
Tukamuuliza mimi tena huyo chimba chimba ndugu yangu upupu hao. Vipi? Anakuambiaje? Ishi vizuri na maskari.
Eh?
Ishi vizuri na manyapala, manyapala.
Kwamba unatoka jela alafu unanawiri.
Anakuambia ishi vizuri na manyapala.
So
So huo unajifunza,
bana, hii mbona kidogo uishi vizuri na manyapara, kwamba yeye alikuwa anafanyaje? Anapewa vyakula vizuri.
ushaambiwa ishi vizuri na manyapala.
Basi ushaelewa.
Tujumuishe ubinadamu wote. Na by the way, simtungii maneno, wewe mwenyewe hapo utamsikia jinsi alivyokuwa maisha yake ya jela, alivyokuwa anaweza kuyaendesha. And by the way, anakuambia yeye mziki aje alivyokuwa yuko jela alikuwa anaendelea kuufanya.
Yeah.
Nini kitu ambacho kinamuishi by the way. Aha. So alivyokuwa jela still alikuwa anaandika ngoma, alikuwa anaimba, anafanya hivi, unakuta anaenda kumuona, ndio yale yale tunarudi kwamba Ishi vizuri na manyapala. Right? So anaenda kwa Nyapala, bwana nisaidie peni na karatasi, mimi na ngoma yangu nataka kuitoa, naanza kuichana. Pala, hey, kama ndala, hey, hey. So
Unajua magereza bwana, ukiwa unafuata kile ambacho wanachokueleza. Unajua kule kama ni kama shule, ukifuata wanachokuelekeza wao basi hawana tatizo na wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafuata vile ambavyo walikuwa wanataka wao, ndio maana unaona nimeweza kutoka nikiwa smart, yeah.
Anyways, ulivyokuwa jela, mziki ulikuwa unaendelea kuufanya tena kuandika nini ukiwa uko unalima unafanya shughuli za hapa na pale za kawaida za jela, mziki bado ulikuwa unakuishi?
Kwa sababu muziki unajua mimi sija force, muziki ni kipaji changu na ni kazi yangu pia. Nilikuwa naandika japokuwa unajua kule ni gerezani, kwa hiyo hauna uhuru kama ule ambao labda tunakuwepo nao huku nje. Kule hakuna studio, hakuna labda sijui utaimba sijui sehemu fulani utamwimbia, yani ile isipokuwa ni talent. Kwa hiyo nilikuwa nikipata kitime kidogo ndo hivyo naandika, kama siku za Jumapili watu tulikuwa tunapumzika naandika. Lakini pia sometimes pia nilikuwa nikiwaomba maaskari wale, bana nisaidie kalamu, wewe msanii wewe bwana wewe, kwa sababu yani nashukuru tu jina lile kidogo lilikuwa Real Jofu ulikuwa unanisaidia. Bwana wewe fanya kazi kwanza za serikali. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, nikipata time naomba karatasi na kalamu kwa maaskari. Nakumbuka kuna askari mmoja anaitwa Zagamba, ndo ambaye alinipa kalamu na karatasi ambayo nikaandika huu wimbo wangu wa Nimetoka. Yeye ndo aliweza kunipatia kalamu na karatasi, kwa nikahifadhi kumbukumbu. Lakini nilikuwa napata time ya kuandika hivyo hivyo kiwiziwizi, lakini sio kwamba ndo ile yo yo sijui kama huku nje, hapana. Changamoto ilikuwa ni kubwa sana.
Okay, story ya Real Jofu hiyo hapo, kufungwa miaka 30 jela, of course kuhukumiwa miaka 30 jela, lakini Mungu mkubwa bwana akakata rufaa na akatoka. Of course sasa hivi yuko raiani na huyu ni msanii wa Bongo Flava, anafanya kazi zake za muziki kama kawa, na amekwambia hapa kuhusu ukaribu wake na Harmonize way back, namna ambavyo alikuwa anaaso pamoja na kitu ambacho of course zile shutuma zake anazozitoa.
Of course. Yeah.
So nini mtazamo wako kwenye hili? Utatuambia kupitia TBC2 online on Instagram, Facebook na Twitter.
Yes.
Mimi na Lulu tunapendeza siku zote tukiwa kwenye kipindi kama hivi, na wewe mwenyewe utakuwa shahidi bana. Kila Jumamosi unapotuona kwenye Kunani ni watu fulani ambao tumepoa kinoma noma, so unaweza kaa weka pembeni, unanielewa?
Tunakwambia midosho weka pembeni.
Kwanza watu waelewe bana, kuna kuvaa na kuna kujistiri. Sisi tunavaa, sijui umenielewa?
Asante.
Sisi hatujistiri.
Sisi tunavaa.
Sisi tuna.
Tunavaa ndugu. Tunavaa ndugu yangu.
Sasa mimi navaa moja kwa moja kutoka Atukomai Bei, atukomai_bay on Instagram, Facebook na Twitter. Mabibi na mabwana, kuna kuvaa na kujistiri. Nenda Atukomai Bei ukavae, kwa sababu nguo zipo classic kwa bei nafuu zaidi. Wanapatikana mawasiliano simu 2000. Ukifika mawasiliano, tuna maduka haya mawili makubwa. Atukomai Bei of course lipo mojawapo njia ya kuingia mawasiliano. Kushoto hapo unakutana na Jaki Umeme pamoja na Chuga, watakuvalisha unapendeza. Ukirudi nyuma kidogo njia kama unatokea huku flyover, unakutana na mwanadada anaitwa Fides, moja kati ya pisi fulani hivi zimesimama zimenyoka sana, yani anakuuzia nguo. Unaweza kusema mbona hii bei ndogo hii, mimi nakuongeza, sijui umenielewa eh? So tunapatikana pale mawasiliano simu 2000. Bijo Mawe, big shout out to you. Nguo fulani nyuzi za nanasi.
E bwana, hiki kiatu cha Pasaka kama hiki si mtu mwingine bali ni Oswadi wa Kariakoo.
Oswadi!
Oswadi oe! Ila ndugu yangu, kwa nini nikisema Oswadi unafurahi sana?
Oswadi. Unajua Lulu, una utamkaji wako fulani wa maneno unanifurahisha sana.
Kwa nini?
Alafu unajua hili jina kuna wakati waga nalikumbuka. Nataka nikikuona nikuite Mama Oswadi wa Kariakoo. Sasa linanitoka.
E bwana, Oswadi kanipatia skuna siku ya leo.
Oya Oswadi, shout out to you. Oswadi anapatikana wapi? Sema tu unyama.
Unyama sema skuna kitu ng'ombe hii. Au unasemaje ndugu yangu?
Noma sana. Huyo pundamilia huyo.
Pembe la ng'ombe hili.
Pundamilia huyo aishi. Anapatikana wapi Oswadi?
Oswadi wa Kariakoo bwana anapatikana Msimbazi pale zinapopatikanika. Kariakoo Msimbazi zinapopatikanika Noa zinazoenda Kimara.
Sawa sawa. Ehe.
Mimi mpaka sasa hivi sijajua kwa nini upupu una furaha sana. Yaani nikimtaja Oswadi unaenjoy.
Mimi napenda mimi wana enjoy kuona umependeza. Yaani ni furaha yangu mimi kuona umependeza.
Kuna namna yani nikisema tu Oswadi wa Kariakoo basi ndugu yangu anafurahi kichizi. Sijui Oswadi na Oswadi.
Sawa. Noa zinazoenda Kimara.
Yeah, Noa zinazoenda Kimara pale zinapopaki. So Oswadi yuko openly kabisa, ni duka kubwa na ni mtu mashuhuri sana. Ukifika tu pale duka lake unaweza ukaliona. So wasichana wote pale ndo tunapokutana, piskali zote ndo tunapokutana Oswadi wa Kariakoo, na hivyo ndo tunapopatikanika mjini Instagram. So kimbia kwa haraka uende ukamfollow, maana huyu bwana anakuambia hana mbambamba. Oswadi wa Kariakoo.
Saluti nene sana kwako. Jamani, tukija katika swala zima la muonekano wa nywele. Nywele, ninapozungumzia nywele, mwanamke
Unywele mama. Sawa.
Bwana, katika swala zima la nywele aliweza kunistiri sio mwingine bali ni Freddy.
Saloon.
Of course. Anapatikana Mkwajuni, Kinondoni hiyo moja.
Kinondoni, ya? Wow, nice.
So kama una pisi yako bwana, ikimbize kwa Freddy. Sijui nini kubondi, kusuka. Freddy. Freddy.
Okay.
Hana mbambamba. Yes, so Mungu akubariki, Mungu akuweke kijana. Katika swala zima la mavazi ni Tone Touch mkata umeme.
Oya, Tone Touch mkata umeme.
Mkata umeme. Huyu ni Tone Touch mkata umeme.
Ah, wewe umenizidi. Mimi na mwanangu anaitwa Bijo Mawe. Tone Touch mkata umeme anapatikana wapi? Tuambie
Bijo Mawe bwana, tumempa hapo nafasi yake, anakuambia midosho weka pembeni.
Weka pembeni, kuna kuvaa na kupendeza.
Huyu bwana yeye anakuambia midosho weka pembeni.
Okay.
Tone Touch anakuambia ukizingua tunakukatia umeme. Yaani ukizingua tu tunakata switch umeme hivyo empty.
Yeah.
So Tone Touch, shout out kubwa sana kwako kwa kunipendezesha actually kama hivi muonekano mnene. Upupu ananiambia leo kigauni fulani cha kuonesha mguu wa bia, mashallah. So Tone Touch, asante sana kwa siku ya leo kuweza kunivutisha kabisa katika kunani ya TBC2. So muonekano wangu ndio umenasa kwa design hiyo.
Yeah.
Yes.
Tone Touch mkata umeme, Oswadi wa Kariakoo, Bijo Mawe tuko My Bay. Respect.
Nene sana.
Yeah. Mabibi na mabwana, tupo na story nyingine. Sasa hivi inaonekana matatizo ya afya ya akili kama vile yamepamba moto sana, umenielewa eh? Na moja kati ya vitu ambavyo vinawaathiri vijana wengi sana.
Of course.
Tushasikia kuna watu mpaka wanaamua wanachukua maamuzi ya kujiua kwa sababu ya hizo shida za afya ya akili.
Afya ya akili.
Kwa hiyo sikia tu hivyo vitu lakini visije vikakupata. So hivi karibuni rapper kutoka nchini Tanzania Rosa Ree, moja kati ya marapa bora sana nchini Tanzania ambao amefanya kazi kubwa sana ya hii muziki, alishangaza watu wengi sana na kila mmoja akawa ameogopa kupata, yani kila mtu akawa amepata mshtuko kwamba what's going on kwa Rosa Ree.
Of course. Vibaya mno. Kuna kakripu chake fulani hivi, kuna clip niliona by the way Instagram kwenye account ya Rosa Ree akiwa analia, I'm not okay, I'm not okay.
Yeah, sure. Ile
Sijajua, hebu tuelezee watu wa Kunani kwamba ilikuwaje ile issue.
yeah, of course Rosa amepost kwanza wiki kadhaa zilizopita. Unamwona tu kama mtu mwenye furaha, unajua maisha yana siri kubwa sana.
Yes.
Unamwona kama mtu mwenye furaha na of course amenunua BMW.
Wow.
Yeah, juzi tu hapa.
Hongera kwake.
Hongera, hongera sana Rosa Ree, kanunua BMW na ameipost, ameshare kwenye mtandao wake wa Instagram, so kila mmoja kaona bana, kumbe of course ni mwanadada ambaye ana mafanikio na furaha ya kutosha. Lakini haijapita siku nyingi amepost hiyo video, yuko kwenye Instagram analia, akilia kwamba mimi siko sawa, siko sawa, msinione hivi, siko sawa, unanielewa? So hiyo ndo ilikuwa big deal. So wataalamu wengi wanasema kwamba ukiona mtu anafikia kwenye hatua kama hiyo, maanake ni stage mbaya zaidi. Yaani kuna kuvumilia wewe mwenyewe moyoni mwako, ila ukiona mpaka mtu anazungumza nje, kila mmoja anasikia, maanake imefika stage tofauti, una matatizo ya afya ya akili.
Kwamba una matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo unataka kusemaje kwa Gigi? Matatizo ya afya ya akili.
Ah, no, no, no. Kwa Gigy Money sijajua hilo moja kwa moja. Yaani unajua matatizo ya afya ya akili
Au unahisi kama anataka kukuchonganisha na dada yako?
yaani unajua hii issue ilivyo, sio kila mtu anayeongea kuongea kwenye mitandao ana matatizo ya afya ya akili.
Of course, na hicho ndio nilichokuwa nataka nikuulize.
Yeah.
Vipi kwamba kila mtu ana express hisia zake katika society ni kwamba ana matatizo ya afya ya akili?
Ah, no, wengine ni kawaida, wengine ni huka yao, wanapenda stunt, wanapenda tunasema hizo kiki. Unanielewa eh?
Yeah.
Yaani kuna mtu hawezi kupita wiki bila kutoa kiki yake kwenye mtandao. Yaani ni plan, ana plan kabisa.
Yes.
Lakini kuna wale ambao hatujazoea hivyo. So hata ukitazama kwenye ukipita kwenye ukurasa wa Rosa Ree utakutana na comment nyingi sana tofauti na wasanii wengi namna ambavyo wanakuwa wanajiposti wenyewe kwenye mitandao yao.
Yeah.
Kila mtu, wengine wakawa wanaomba taasisi za ushauri counseling zikae karibu na Rosa Ree ili aweze kupata ushauri. Na kweli taasisi nyingi mwenyewe anakiri zilimcheck na wakakaa chini wakazungumza. Unajua hii vitu wanasema wengi Bongo wanasema ni ugonjwa wa naniu, ugonjwa wa wazungu.
Hizi tumezoea sana kuona mbele mtu yani anakuwa na stress kiasi kwamba mpaka anataka kujidhuru. Kibongo bongo hatujazoea kuiona hiyo.
Kama ile I mean ya Kanye West ilikuwa inasemekanika huenda kawa na matatizo ya afya ya akili.
Unanielewa? Sasa nini kifanyike kwa watu wa namna hii? Ni lazima apate mshauri mzuri ambaye anaweza kumshauri. Kama mtu ana matatizo, kuna mwingine unajua ana matatizo ya mapenzi yanamsumbua, kuna mwingine maisha anaona alipo hajafika, unanielewa? Anaona kuna marafiki zake wengi wanamzidi kimaendeleo. Kwa hiyo kuna namna akili yako wewe inagadhibika.
Inakuwa fulani.
So unaweza ukajikuta kuna mtu mpaka anajiua. Kwa hiyo Rosa Ree baadaye akakaa akatuletea tena video nyingine ambayo sasa anasimulia hapa, anasema kwamba yes, alikuwa na shida inamsumbua, lakini anashukuru taasisi nyingi sana za masuala ya ushauri zikamtafuta na wakakaa naye chini wakazungumza naye, na anakiri kwamba amerecover sasa hivi, ana uwezo wa kufanya kazi zake vizuri na amerejea kwenye hali yake ya kawaida.
And nasikia kwamba ana mpango mkakati wa kutaka kuwa brand ambassador katika mambo haya ya afya hizi, mambo ya afya ya akili haya.
Ya, sasa hiyo sasa. Unajua unaweza kukutwa na tatizo wewe ukalisolve, alafu baada ya kufanikiwa kulisolve unatamani kuwasaidia watu wengine. Kama hiyo shida hauna, nikikwambia hivi, wewe unaweza kuona ni poa tu kawaida. Lakini ikikukuta ukiondoka kwenye tatizo, unajua tatizo lilivyokuwa kubwa, unatamani pia kuwasaidia watu wengine. So huyu hapa Rosa Ree anazungumza kuhusu hiki ambacho amekipata baada ya kukaa karibu na watu ambao wanaweza kumshauri.
Okay.
Leo nataka niseme asante kwa wote ambao mliguswa na jambo langu, mka reach out kwangu, mkanionyesha upendo, mkaniambia maneno ya kunipa nguvu, familia yangu, viongozi wa serikali, wasanii wenzangu, fans wangu, nashukuru. Taasisi zote za wanasaikolojia ambazo ziliweza kunitafuta, nashukuru sana. I want to assure you that from today I will be an ambassador for mental health for the youth in our community. It is okay not to be okay, and to be vulnerable is to be brave. Mimi kama msanii, lugha yangu ni sanaa yangu. Hivyo basi, ningependa uwepo na mimi kwenye studio session ambayo nitakuwa natengeneza project au wimbo ambao utazungumzia mambo ambayo nayapitia kwa uchache, lakini mambo ambayo tunayapitia sote kwenye jamii yetu. Nina imani kwamba huu wimbo utakuwa kwa ajili yetu sote. Hivyo basi, I will be live tomorrow in this studio session, and I want you to be part of this because I am speaking for all of us. Thank you. I love you. God bless.
Yo, bwana huyu alikuwa ni Rosa Ree, and by the way Upupu ameweza kutuelezea kwa kina kabisa kisa na mkasa, na yeye pia tumeweza kuona video yake ambayo ameweza kujiexpress. Lakini moja kwa moja tukilifunika folder hili la mwanadada Rosa Ree ambaye ni rapper mzuri sana hapa nchini kwetu Tanzania. Moja kwa moja tunaenda kwa ndugu yetu bwana Young Killer.
Killer Msodoki kutoka Rock City Mwanza, Mwanza.
Mwanza Mwanza, nakwambia Young Killer Msodoki.
Yeah, noma sana, noma sana.
Yeah, so Young Killer bwana tumeona juzi hapa akiwa katika picha pamoja na ndugu yetu Davido, ambayo tulikuwa tukihisi maybe kuna mpango mkakati wanao labda kuachia kazi fulani, kwa sababu last week kwenye Kunani tulizungumza sana kuhusiana na Davido. Mbona kwenye albamu yake tulikuwa tunasikia tetesi ya yeye na Alikiba sijui nini na nini.
Yeah, sure.
Maybe ana mpango wa kumchukua Young Killer wafanye, au Young Killer ameomba collab na Davido, never know.
Yeah.
Yes.
Hongera sana kwa Young Killer. Picha tu ni hatua ya nyingine.
Yes, picha tu.
Unajua picha, tusichukulie poa mtu kama Davido kukutana na msanii wa kibongobongo na mpaka vile umeona ile wamekaa kwenye position nzuri ya kupiga picha, sio kwamba ilikuwa ni watu ambao wamekutana tu barabarani, yani like walikuwa na mazungumzo maalum ya wao wawili. So inawezekana au tutegemee kwamba tunaweza tukapata kolabo kutoka kwa Young Killer pamoja na Davido, na mimi kiukweli nitafurahi sana nikiona kolabo ya Young Killer na Davido.
Na Davido. Of course itakuwa ni shangwe kwa sababu na hii imetuwekea maswali wa bantu wengi sana, kwa sababu tumeona juzi kati hapa Davido ametoka kusign msanii mpya ambaye anakuambia huyo msanii aliweza kumuona katika hizi videos za mitandaoni, then akavutiwa na uimbaji wake.
Yeah, sure.
So tukasema maybe ndugu yetu bwana kutoka Mwanza huko Young Killer kaonekana na yeye.
Inaweza sio kusainiwa, lakini hata kufanya tu ngoma ya pamoja itakuwa poa. By the way, sijui sehemu gani amekutana Young Killer na Davido, lakini Young Killer sasa hivi ni msanii ambaye anapaa sana angani.
Na Davido.
Unajua na mwanamke mzungu eh?
Na Afu mawe anasoma.
Ana mwanamke mzungu. Mawe anasoma. Ukipita tu kwenye Instagram ya Young Killer utaona location ziko maeneo mengi sana tofauti.
Ila kaka, yani kaka zetu siku hizi naona wengi sana majuu, ndege sana yani.
Ah, si ndio mafanikio yenyewe?
Vyombo amtolei hapa.
Una pesa, una pesa, unapataje mafanikio?
Nazungumzia vyombo amtolei hapa, yani mkataa kwao mtumwa, kwa hiyo mmeshatukataa.
Ah, nyi bana amezidi bana, sijala, sijala kila wakati bwana.
Kuna kipindi
Baby sijala, sasa vipi bwana? Yeah. Watu tunafikiria tunawaza mamilioni, tunawezaje kuendesha miradi? Nikikaa sijala njaa inauma.
kuna kipindi mlikuwa mnaenda sana Kenya hapo, mlioa sana Kenya, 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 mkaoa.
Hatuwezi kufanya kazi za namna hiyo. Kenya naona sasa wametugeuzia kibao, hatutaki sasa hivi.
Sasa
Ben Pol anarudi na kilio kutoka Kenya. Hujaona nini? Acha unafiki bwana wewe.
Vilio kule vimetoka vingi sana ndugu yangu. Kwa hiyo hilo alinishangazi.
Kwa hiyo sisi bwana kibongo bongo tumeona ya kazi gani? Wazungu wapo wanatupenda. Young Killer huyu hapo ana mtoto mzungu fresh kabisa na maisha yao yanaenda poa. So kama hivyo nakuta anakutana kina Davido na I'm pretty sure sio bongo ile. Wamekutana sijui wapi Nigeria huko, sijui labda Marekani.
Nasikia na wewe bwana una Mturuki wale watu wa ujenzi wa reli.
Achana mimi wewe. Bana, how do you feel kukutana na collab siku moja ya Davido pamoja na Young Killer?
Na Young Killer Msodoki Mwanza Mwanza.
So tuambie hapo kwenye comment kama kawa kama dawa, Instagram, Facebook na Twitter @TBC2 online, yeah?
Wanakuambia yes.
So Rock City Mwanza inakutana na Nigeria.
Naija.
Imagine.
Yes.
Imagine.
Just imagine.
Haya bwana, stories zetu bado tunazo na of course ziko nyingi sana hapa hapa TBC2 kama kawa. So tunakupa story tofauti ambazo zimetokea wiki nzima kama kawaida yetu sisi wazee wa KUNANI, au sio bana?
Wanakuambia ni kile kisima cha habari zote za burudani
Ambazo zimetokea ndani na nje ya Tanzania.
nje ya nchi. Yaani ni habari zote ambazo zimeweza kupop ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini upupu nikikuangalia ili Romeo limejaa habari. Sasa sijajua ni kipi ambacho umetuandalia sasa hivi.
Noma sana. Sasa tuvuke maji bana. Unajua jamaa zetu wa Zanzibar pale hatuna sana stori zao nyingi, kuna wakati mwingine, lakini leo tuko nayo. Na hapa tuko na Harmonize. Harmonize ambaye alikuwa pale Zanzibar, visiwani Zanzibar kwenda kushoot video. Video ya ngoma gani? Tusubiri. Unaelewa sasa hivi tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa Ramazan.
Ramadhan, Ramadhan.
Ramazan, Ramazan ya Habibi.
Bas, wewe. Kumbe una vipaji wewe.
Na nikionyesha vipaji vyangu vyote kuna watu watakosa ajira.
So, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Zanzibar ni moja kati ya maeneo ambayo yanazingatia sana masuala haya ya mfungo wa mwezi huu mtukufu.
Yes.
Sasa bwana Harmonize kadakwa huko njiani anashuti video.
Yani we wako very, yani hivi straight.
Wakaambia kijana, naomba njoo. Wewe unaitwa nani? Naitwa Rajabu Abdulkahari.
Wewe mtoto wa Mbeya wewe, ulivyoongea kama ulikuwepo eti mtoto njoo.
Unatokea wapi? Unatokea wapi? Sisi kabisa kwetu Mtwara, Chitoholi, lakini sasa hivi naishi Mbezi Beach. Hapo unafanya nini?
Aja, stop it please.
Ndo wa mashuhuda wanasema. Sasa wewe bwana wa Rajabu, wewe hapa kutokea Chitoholi, ila sasa unasema unasema kada na kada.
Chitoholi.
Hapo unafanya nini sasa hivi? Hapa mimi nipo na shuti ngoma yangu mpya.
Nimekuja visiwani.
Na wewe si ndio ulioimba nani wewe? Leo nakula wewe ndio mimi. Single ni wewe. Okay sawa. Sasa haya, huu tupo mwezi wa ngapi? Huu tupo mwezi wa 4 baba.
Chungu cha ngapi?
Haya, mwezi wa 4 kuna nini? Sijajua vizuri. Mwezi wa 4 kwa Waislamu kuna nini?
Baba, mfungo baba, mfungo baba.
Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mfungo. Sawa. Sasa kama mfungo, wewe hapa unapajua hapa ni Zanzibar. Leo hii unakuja kushuti nini na vitumbo wazi Zanzibar. Hii ni sawa?
Nimekuja kula sikukuu baba. Pasaka imeisha.
Kaa kwenye gari twende Basata ya Zanzibar. Bas.
And by the way, hivi ni kitu ambacho by the way ukuku nilikiona.
Okay, nimeongea kama utani bwana. Bwana natania sometimes, au sio? Sio kwamba labda kweli aliitwa hivyo. Hapana, tunatania. Lakini ukweli ni kwamba jamaa aliitwa Zanzibar na alisimamishwa kushuti video yake.
Yes.
Unaendelea. Wewe Lulu una mtazamo gani kwenye hili hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kila sehemu kuna sheria zake na kwenye sheria zinabidi zifuatwe na taratibu.
Na taratibu. Kuna sheria na taratibu, tuongezee hapo sheria na taratibu.
Yaani kila sehemu kuna sheria zake na utaratibu wake, na kwenye sheria lazima zifuatwe.
Na taratibu yake ya.
And by the way, Zanzibar ni sehemu ambayo inajulikanika sana inapokuja katika swala zima la dini, wanafata sana sheria hizo. Yes.
So especially katika swala zima la mfungo huu wa Ramadhan, ndugu yetu kama ulivyosema kaenda huko katimuliwa, kijana njoo. 1 2 3, kaa hapa.
Kaa hapa.
Unaitwa nani? Kutoka wapi? Na sasa hivi naishi wapi?
Mimi unijui? Wewe jitambulishe.
So mimi mtazamo wangu ni kwa kitu ambacho kimefanyika, ni kweli alikosea kwa sababu maybe hakufuata utaratibu wa watu ambao walikuwa wamejiwekea pale na utamaduni wao jinsi ulivyo. Umeona, though ni katika harakati ya kukuza au kuonesha jinsi gani nchi yetu imekuwa kwa mawanda makubwa sana. Ushanielewa?
Vivutio ya
Vivutio ni vingi sana. So maybe alikuwa positively na lakini katika utaratibu hapo mwingine, yes.
katika utaratibu mwingine. Umeongea vizuri sana Lulu. Lulu anasema hapo kwamba okay, inawezekana kabisa Harmonize alikuwa yupo kwenye, of course ana positive mind, yani anafanya tu vitu vizuri na lengo labda pengine kuitangaza Zanzibar kiutalii na nini, lakini kwa wakati huu utaratibu hauruhusu kufanya vitu vya muziki vya namna hiyo.
Yes. Yes. Hauruhusu. We, watu wapo katika fungo na wapelekea video vixen vimevaa nini?
Kwa hiyo sasa hiko ndo kitu ambacho, lakini wengi wakaenda mbali zaidi wasema mbona huyu bwana Muislamu inakuwaje? Yani kuna hoja za namna hiyo, au sio? Yote kwa yote, pole sana Harmonize kwa kilichokukuta. I know kuna gharama fulani lazima ziwe zimepotea, unanielewa?
Zimeingia, yes.
Though mwenyewe anasema kwamba almost ilikuwa wamemaliza ya kushoot hiyo video
Upupu wanakuambia mshindo umetoa kishindo.
kabisa ya.
Kwamba bwana sisi tuna tamaduni zetu na kijana tafadhali fuata.
Yeah.
Unaitwa nani? Njoo hapa, kaa hapa. Ilikuwaje? Eleza. Yeah, so huyo alikuwa ni Harmonize, bwana wa Msingo again. And by the way, moja kwa moja sasa hivi kwa ndugu yetu Rayvanny Chui. Yes, Chui kidume mwamba ambaye anajua kutikisa sana mioyo ya wadada. Yes.
Mnatikiswa kwa hiyo.
Mioyo ya wadada wengi sana.
Mnatikiswa.
Especially wadada weupe.
Okay. Sawa. Sawa. Nini kimetokea kwa Rayvanny bana?
Yes, Rayvanny
Maana nimesikia sikia tu huko bana, Fahyvanny sijui, Paula, sijui Kalisa, yani story ni nyingi.
ni nyingi sana.
What's going on?
Yes, by the way, Rayvanny ni kijana ambaye kama inavyojulikana au kama ilivyo ada, mwanzo alikuwa katika mahusiano na bibi anaitwa Faima na wakabahatika kupata kijana wa kiume. Sasa hivi ni rika limeenda miaka kama 7 8 anacheza kakua by the way. Yes, lakini kutokana na mbilinga mbilinga za mahusiano za hapa na pale waka break up na akaingia katika mahusiano na bibie Paula Kajala, binti yake na Majani. P-Funk. Yes, baada ya kuingia katika mahusiano vitu kama hivyo, I know unajua kwamba mbilinge mbilinge wakaja tena wakaachana wakatemana, sijajua ni nini kili happen kwa sababu hawakuweza kupublish iko kitu gani ambacho kiliwafanya wakavunja mahusiano yao, lakini walitusumbua sana.
Na nachofahamu ni kwamba Rayvanny kuna sehemu alitoa ada kidogo ya kusoma ndani.
Faima wa nini? Mchumba asomeshwi. Nasoma, yani unaambiwa kwamba kwa herufi kubwa mchumba asomeshwi, mchumba asomeshwi upupu.
Anasomeshwa, usiharibie watu bwana wewe. Lulu hapa na mchumba anasomeshwa bwana. Wenye tabia mbaya hawa, kuna wengine wako bwana.
Na upupu mke
Wapo wanasomeshwa.
upupu.
Mke ndo anasomeshwa.
Yes. Wewe jichanganye.
Nimekuelewa.
Mimi nitakutolea tu tishu ndugu yangu za kukupa pole unavolia, lakini mchumba kusomesha baba, kweupe unageukwa.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
So baada ya mbilinge mbilinge vitu kama hivyo, dating yeye na Paula, mtoto wa 2002, Faima wa nini? Nisha block block. Nyie mapenzi haya.
Noma sana, noma sana.
Tukiwa tunasema tu tunahifadhi maneno. Sawa eh?
Kabisa, kabisa ya.
Yes, so wakaja wakaachana, lakini baada ya hizo mbilinge mbilinge zote bwana, mambo yakarudi mahala pake. Mungu sio Asumani wala sio Abdalla, bwana yule akarudi kwa mkewe au mama wa mtoto wake, na sasa hivi unaambiwa penzi limetaradadi, wameachia ngoma inaitwaje upupu?
Forever, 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 forever.
Forever, forever, forever.
Nimekataa. Hiyo nimekataa.
Aya.
Bwana, hongera sana kwa Rayvanny na Faima, makofi tafadhali kwao. Naona watu wengi wamefurahia ikapo. Sasa bwana, vitu tulikuwa tunasubiri jamani, wao wamependezana na nini na nini na nini na nini.
Of course.
Bana, kuhusiana huyu hawa jamaa Rayvanny na Fahyvanny, sure dunia of course Tanzania imewapokea vizuri, watu wamependa. Sasa hivi Paula jamani, Kuna story kwamba Paula anatoka na Marioo. Umezipata hizo?
Yes, of course. Na kuna ka video fulani hivi kana relate, yani kinawiana na Wabantu wanaoyasema.
Eh, Paula anatoka Marioo. Yaani ni hivi, kuna hivi.
Vinashabiana, yani vinawiana. So, ya video kama hiyo hapo unavyoiona.
Anyway, sisi tunazungumza tu, hatumpangii mtu maisha. Mnaweza mkaendelea, mkajiachia, na saa nyingine kwenye masuala haya ya kimuziki, sanaa ni biashara so far. Kwa hiyo no sweat.
Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba alivyoachana na Fahyma akaenda kwa Paula, ile ilikuwa swala la biashara, kwamba avume kiki.
Nani sasa hapo unamzungumzia?
Rayvanny.
Yani nasemea Marioo na nanio na Paula.
I thought tena umerudi kwa ndugu yetu huyu baba nani
Huyu anakaa kweli karudisha mapenzi kweli huyu bwana. Kapigwa sana nje.
kapigwa mtoto 2002 ule damu changa.
Unajua wanasema mtoto akilia wembe unamwacha umkate. Mwache atarudi tu. Kwa hiyo Fahyvanny kashinda kwenye ile eneo. Kwamba we nenda baba, we kazunguke. Utapigwa vitu vizito utarudi nyumbani. So Rayvanny karudi nyumbani.
And maybe usikute katika kuachana kwa Fahyma na Rayvanny, usikute Rayvanny ndo alikuwa chachu mpaka dogo akanyanyua mikono juu. Unajua? Yote yanawezekana.
Sasa hatajui mambo yenyewe ya siri kidogo.
Sema unaweza ukasema kwamba kwa nini Fahyma yeye kwake penzi bado analing'ang'ania na limedumu. You never know. Unajua kuna sometimes mtu unajikuta unampenda mpaka unambeba yeye na madhaifu yake.
Kuna vitu kwenye mapenzi haviwezi kuelezeka.
Yes, sasa huyu ndugu yetu
Yaani kuna vitu huwezi kusimulia, huwezi.
yamekukuta ni mbona hii sekta umeongea kwa hisia kali sana ndugu yangu.
Mimi si unanijua mimi mambo yangu. Mimi wanaongelea watu sana. Kwa hiyo kuna sehemu unaona kabisa mbona unaenda unaona mbona kuna sehemu huyu huku mbona kama vile hajafika huku, huyu kama vile huyu mbona hapiti huku, yani sijui umeelewa. Vitu vya namna hiyo, yani mbona kama anapita huku, mbona kama anapita huku.
And still ni boyfriend. And still haja mimi nachokisoma ni kwamba ni boyfriend. Unajua nyinyi wanaume mkiwa katika situation ya uchumba, still unatafuta. Yaani kuwa na mwanamke kwamba ndo unaishi naye pika pakua. Bado hamjaoana lakini pika pakua. It doesn't mean yani mwanamke usijipe 100% kwamba huyu ni mume wangu sasa. No, still mwanaume yuko katika kuchagua. Bado anaangalia ninaishi naye huyu lakini kuna yule tunaye chat vipi maendeleo. Na wanaume sio siri wanapenda sana mwanamke mwenye heshima, respect. Sisi tunapenda kupendwa au wanapenda heshima.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana Rayvanny na Fahyvanny. Mnaendelea kuonyesha dunia kwamba mapenzi ya wawili yanapendeza sana. Mmetoa na video yenu forever, na for sure sisi kama watu ambao tunawatazama tunatamani penzi lenu liwe forever and ever. You feel me?
Umejifunza kitu kwenye penzi lao?
Yeah, kuna kitu nimegain.
Nitajie hata kimoja ulichojifunza ndugu yangu. Upupu.
Kusamehe.
Samehe. Safi sana.
Sawa, sasa tupo kwenye mapenzi tu hapa.
Kwenye hii cycle hii.
Hivi nyinyi wanawake nyinyi hamjifunzi kwa mwenzenu?
Nani?
Nandy.
Kila upupu.
Kuna vitu vya kujifunza.
Mimi huwezi, unajua inapokuja swala upupu, kikubwa ushaliweka hili swala la mapenzi mezani.
Mnajifunza vitu gani?
Wacha niliseme. Ukishaona mtu kasheka mkono hivi mezani hivi.
Kwa nini wewe, yani nyinyi kwa nini nyinyi hamjifunzi? Yaani nyinyi kujifunza mnashindwa nini?
Sikiliza nikwambie upupu.
Yaani unajua nini? Yaani unajua mtu mpaka anafanya hivi unajua mwanaume amepata hasira.
Mwalimu mkuu ada mwanafunzi. Anyways,
Nyinyi mnaweza nini labda?
unapozungumzia swala eti kwa nini hamjifunzi kwa Nandy? Nandy mwenyewe ana vitu vya kujifunza kutoka kwetu. Yaani kila mtu ana kitu chake special ambacho inabidi kujifunza kutoka kwa mwenzake.
Kama nini? Nandy atajifunza nini kwenu nyinyi?
Kila mtu ana nafasi yake upupu. Mimi huwezi niambia eti nimuige Nandy. Kila mtu ana style yake ya kutoboa katika mapenzi.
Ngoja, wewe usitake kujitetea, mbambamba zimezidi. Mtoto wa watu.
Ehe.
Kumbe Wachaga wako vizuri bwana.
Wapare bwana.
Wapare. Wachaga jamani, 80 Wapare. Nilitaka kutoa sifa si zenu Wachaga.
Wapare.
Hawa Wachaga ndio kuwapa sifa si zao. Wachaga bwana, Wapare jamani.
Hereoa, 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 ashijave, jedi, namnani.
Kina kushinda nini sasa na wewe pia nani?
Kinanishinda nini?
Haya. Ujumbe wa Nandy kwa mume wake kipenzi Billnass Nenga Mafioso.
No matter what.
No matter what. Nandy anaandika, la nukuu, msije mkanifikia vibaya. Nandy anaandika, narudia, Nandy anaandika, mume wangu happy 30 years old. Sijui nikuelezeje but ni umebeba maana halisi ya mwanamke wangu. Licha ya kuwa mume wangu, mume bora, wewe ni mwanangu sana.
My G for life. Asante kwa kuwa tabasamu langu la kila siku. Asante kwa kunifundisha upendo wa dhati na maana halisi ya mapenzi. Hii siku ni ya kipekee. Sio sababu umezaliwa, hapana, ni sababu ni siku yako ya kuzaliwa ya kwanza kwenye maisha yetu. Ukiwa kwenye ndoa, ukiwa mume wangu, wow, na ukiwa na baraka ya mtoto wako wa kipekee. Hii kwetu ni baraka kubwa, najiona nimekamilika na sio mwenye changamoto yoyote. Nikiwaona machoni mwangu, Mungu atulinde. Kama leo tulivyo, kama leo tulivyo, fungua siku yako tukiwa watatu tu, basi na mwakani tuwe kama tulivyo au zaidi, kwa uwezo wa Mungu na kwa mapenzi ya dhati.
Ngonjera sasa hiyo. Odi odi. Ya tulivyo.
Usijifanye unajua wewe umeshindwa kumwandikia mchumba wako message kama hii, usinitindilishe mimi. Ehe, na mwakani tuwe kama tulivyo au zaidi kwa uwezo wa Mungu na kwa mapenzi ya dhati hivi hivi. Bwana nakupenda sana, sina haja kukueleza sana, unajua navyokuzimia mshikaji wangu. Kaweka kopa jekundu, enjoy your day, kamtagi Billnass.
Subiri.
Huyu ni official Nandy.
Nandy, subiri.
Maneno haya yanatoka kinywani mwangu, lakini sio niliyoandika.
Nisikilize, nisikilize. Upupu. Hayo maneno kwanza anapoongea, anaongea akiwa ametoka moyoni, afu akiwa amemaanisha. Iko cha kwanza.
Yaani unapata meseji ya mtoto kama huyu jamani. Hii dunia, kwa nini usiseme hii dunia ni ya kwetu wote?
Alafu cha pili, kaandika hayo maneno kumaanisha kwa sababu ameona amepata mtu sahihi katika maisha yake. Unajua kuna maandiko mtu unayatoa ukiwa yanatoka ndani katika kifungu kabisa, ukurasa wa Korinto, sijui ukurasa wa ngapi katika moyo, kutokana na mtu ambaye sahihi. Ukipata mtu sahihi unajikuta tu kuna vitu vinakuwa openly vinatoka tu vyenyewe.
Feivani anakuja hapa chini hapa, anaandika, anaacha ujumbe mzito sana na mwaga wino hapa.
Ame comment.
Anasema awe, this is so beautiful jamani. Wema Sepetu dada wa taifa anaacha wino kwenye peji ya Nandy. Awe, happy birthday to him Shemshem. Ama Shemshem wao akina Wema nyinyi. Umeona kazi?
Ehe, mwingine
Nenga mwenyewe mafioso mwenyewe sasa.
Mafioso kasemaje?
Nakupenda sana mke wangu, asante kwa kuwa mke bora kwangu na mama bora wa mtoto wangu na kuhusudu mshikaji wangu Nandy.
Ah, mimi nakwambiaje, upupu, ukipata mtu sahihi kuna vitu vinakuja tu automatic, maneno yanakuja tu automatic. Yaani line, hata wewe mwenyewe ushawahi kuapproach demu na wewe upupu, hujawahi kuapproach na sikiliza nikwambie, wewe hujawahi kuapproach demu unamkubali, yani unamuhusudu ile kwa kumaanisha, hata approaching yako ukiwa unaongea, yani macho yapepesuki.
Nandy nimekukosa kosaje Nandy? Make huku wengine matatizo.
Yani huyu dude, huyu tapeli wa mapenzi.
Ndio.
Yeah, sasa dada ametoka kwa sababu ni mtu kapata mtu ana na walio comment wote nao na watu wao tayari wapo katika kurasa za maisha yao.
Hata kama wengine wakubabaisha lakini wao.
Mashemshem, mashemshem nini nini Yes.
Eh bana, sasa hii ni sehemu ya kwanza. Hii ya kwanza leo nikasema nakwenda kuzungumza na wanawake. Mjifunze, hivi ndio vitu vya kujifunza. Wewe unajua kutuma message tu ya sijala bado haitoshi, achana na huu ujumbe, bado haitoshi.
Au lenji baba limekuchanganya lenji. Ehe. Ehe.
Nandy kampiga Range Rover Billnass.
Wewe unajuaje kama walichanga?
Billnass nusu alie.
Wewe unajuaje kama walichanga papatu papatu waje kutuonesha social media?
Sio kazi yetu, sio kazi yetu.
Ehe.
Kazi yetu sisi ni kuona mwanamke yule ameandika nini, ametoa nini. Na wewe unataka kufanya masiara, wewe fanya masiara nini? Cheki chuma hiki.
Bwana anataka kulia bwana.
Cheki, ngoja kwanza. Umeona hii video lakini umeiona hiyo, unaiona hii?
Of course. Hiyo siku yake ya birthday Nenga ndo akaandika huo ujumbe.
Lulu, hebu basi jamani mjifunze jamani.
Si tunafanya sana kwa watu wetu wa muhimu, hatukufanyii wewe kwa sababu wewe na una mtu wako wa muhimu ambaye anakuwa anakufanyia hata kama kwa kuta nyumbani ugali nani na dagaa.
Wewe umefanya nini bwana wewe? Achana na mimi bwana.
Oya. Watu tuna falling in love vibaya.
Hongera sana Nandy, wewe ni mwanamke wa kuigwa. Wengine hawa hebu watulie kwanza. Wewe mwanamke wa kuigwa. Jamani mjifunze. Natoa wito kwa wadada wote nchini Tanzania. Mjifunze kupitia Nandy. Mnakwama wapi? Wale twaruka.
Wale twaruka wanakuwa moja kwa moja mpaka huko Cape Town, South Africa, kwa jamaa mmoja anaenda kwa jina la Thabo Bester.
Yeah. Yeah.
Huyu ni kijana mwenye umri sasa hivi wa miaka 39 kama sijakosea. Ya, ni kijana mahiri sana ambaye hapo awali, yani umahiri wake katika matukio.
Okay.
Maana unajua kuna umahiri wa vitu vingi eh? Ya, huyu ni mahiri katika swala zima la matukio.
Okay.
Na matukio ambayo yamekuwa akiyafanya kwa asilimia kubwa sana ni matukio ya ubakaji kwa kutumia mtandao wa Facebook. Ya, so jina lake maarufu anaenda kwa jina la mbakaji wa Facebook. Yes, Thabo Bester ndo wazazi wake amempa, lakini umaarufu wake ni mbakaji wa Facebook. Mnamo 2012 kijana huyu Thabo Bester aliweza kuhukumiwa kifungo cha maisha mara baada tu ya kuweza Kuwabaka wadada wawili na mmoja kuuawa.
Ay, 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 ay.
Yes. So akawa ameweza kuhukumiwa kifungo cha maisha, lakini ilipofika mwaka jana 2022 Mei, kuna tukio liliweza kutokea katika jela ambayo yeye ameweza kufungwa, ya kwamba kuna moto uliweza kutokea na ikasemekanika kwamba Thabo Bester amefariki dunia, lakini ile ilikuwa ni bonge moja ya prison break, I mean prison break ambayo imeweza kutokea huko South Africa na haikuwahi kutokea kabla.
Okay. Eh bwana.
Yes.
Oh yeah.
So baada ya pelelezi za hapa na pale, vipimo vya DNA, ikaja kusemekanika kwamba ule mwili ambao umekutwa katika moto sio wa Thabo Bester, ni wa mtu mwingine tofauti na yeye. So mbilinga mbilinga zote, wiki iliyopita la Pasaka pa kijana huyu Thabo Bester akiwa yeye na mpenzi wake anaenda kwa jina la Dr. Nandipha. Nandi?
Nandipha.
Nandi?
Nandipha.
Nandi Pa.
Na okay.
Okay, yes, akiwa na mpenzi wake Dr. Nandipha. Huyu Dr. Nandipha ni binti mwenye watoto kabisa, lakini pia ni medical doctor, ni daktari anahusiana na mambo ya madawa. Yes, ameweza kukamatwa hapa hapa nchini kwetu Tanzania, huko Arusha, wakiwa katika mbilinge mbilinge za kuelekea mipakani Kenya. Zote hizo ni katika harakati za kuescape ya Kiingereza hapo, kuescape.
Hayo matatizo ya. Mimi nishakuelewa. Yaani kuepuka eh.
Tumeelewana? Kuescape. Yes, so katika harakati za kuepuka hilo mbilinyi lao ambalo wameweza kulifanya huko South Africa.
Kuepuka eh.
Bahati nzuri waliweza kushikiliwa na maaskari kutokea hapa nchini kwetu Tanzania. Na by the way,
Makofi kidogo kwa maaskari wetu.
na baadhi ya maskari waliweza kujieleza ya kwamba walikuwa wanaleta shida sana na waliweza kupigana na wale majamaa katika harakati za kujitetea. Mwanzo walikuwa wanataka kuleta hongo, lakini maskari wetu wa Tanzania bwana walionyesha ushirikiano thabiti na thubuti kabisa kutokea hapo Arusha moja kwa moja mpaka South Africa, wakawa wameonyesha cooperation nzuri na at the end of the day wakashikiliwa, na hawakuwa tu wawili, walikuwa na kijana mwingine ambaye ni kama vile alikuwa anawapa direction wale watu kwamba ukiingia kona hii, ukiingia kona hii. Yes. So baada ya mbilinye zote zile wakathubutu mpaka kuacha gari lao lenye rangi jeusi mipakani, maana ameona kwa gari sasa hawatoweza kukimbia, ikabidi wakimbie tu kwa miguu. Lakini at the end of the day wakakamatwa wote, na unavyoambiwa mpaka sasa hivi harakati zimeendelea kufanyika, wale watu kufikishwa sehemu husika huko South Africa. So hiyo ni issue nzito sana ambayo imeweza kuhappen, na ni shukrani kwamba ameweza kushikiliwa, maana ilikuwa ni tishio, umeelewa, especially kwa watu wanaotumia Facebook, wakina dada, amekuwa akiwashawishi na kuwaragai, umeelewa, na ukiingia kwenye mikono yake ni kibako na kuuawa.
Wow, umeelezea vizuri sana Leda na Lulu. Yani umeeleweka vizuri kabisa. Kidogo tu nimeona hiyo scenario, alikuwa gerezani ukawaka moto, ikasemekana yeye amekufa, kumbe alifeki kifo, yani alikuwa bado mzima.
Yes. Na anayemsaidia hizo itikadi zote ni yule mpenzi wake.
Kwa hiyo akawa ambaye ni daktari. Unaambiwa ni daktari mmoja bingwa kabisa huyo.
Ndo tunarudi wanawake wa mambo ya madawa, na ni maarufu, yuko viral sana huko South Africa, unanielewa?
Okay.
Ndo hapo yanapokuja mapenzi ya kweli. Umeona anavyowaso naye, kamtorosha, kamuscape mpenzi wake jela, peleka maiti feki pale, watu wakajua eh. Na hiyo naambiwa ni historia huko South Africa, haijawahi kutokea prison break kama ya kwake.
Huyu ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa anaitwa Leda na Lulu, moja kwa moja kutoka hapa TBC2. Karibu sana kutazama habari nyingine kubwa usiku huu wa leo ilogonga vichwa vya habari kiburudani.
Yes.
Noma sana. So bado tukiwa kimataifa, umesikia kuhusu Thabo Bester juu ya matukio yake.
Yes.
Ni jamaa ambaye ametrend kinoma noma kama ambavyo Lulu amesema, ni jamaa hatari sana duniani. Sasa hivi tunaelekea nchini Marekani plus one.
Yes.
Tupo na bwana mmoja ambaye ni famous kinoma noma. Huyu hapa anaitwa Tekashi 69. Jamaa ana umri wa miaka 26, amezaliwa pale Brooklyn nchini Marekani, ni rapper machachari na hivi karibuni ametembelea nchini Uganda, yupo nchini Uganda so far mpaka sasa hivi, yuko pale kwa ajili ya kushuti video ya wimbo wake.
Yes.
Huyu jamaa amepata umaarufu kutokana na matukio tofauti ambayo aliwahi kuyafanya. Mwaka 2015 alianza kuingia kwenye troubles na serikali kule nchini Marekani Ni jamaa ambaye alikuwa amejihusisha na makundi makubwa sana ya uhalifu huko nchini Marekani.
Mhm. Mhm.
So 2018 alikamatwa tena, na moja kati ya makosa ambayo alikutwa nayo ni pamoja na kumiliki silaha kinyume na sheria.
Mhm. Aha.
Alikutwa pia na matumizi ya madawa ya kulevya, usambazaji wa madawa ya kulevya na kujihusisha na magenge ya wahuni nchini Marekani.
Aha. Aha.
So alikutwa kama na kesi zisizopungua 7 hivi mahakamani.
Wacha. We.
Kutokana na hayo yote ambayo ilitokea, mahakama ilimwamuru Tekashi 69 kwenda jela miaka 47.
Mhm. Mhm. We, anazeekea huko. Tatuu zile zote zingemwisha usoni.
Unanielewa?
Kudadek.
So mahakama iliamua aende jela miaka 47.
Na saba, okay.
But mahakama ikampa room, ikampa nafasi ya kumpunguzia miaka endapo kama atabainisha au atataja makundi ya kihalifu ambayo amekuwa akishirikiana nao pamoja na timu yake, ni nani na nani wengine ambao wapo kwenye hayo magenge.
Mhm. Mm.
Lengo la kufanya hivi ili serikali ya huko iende ikawachukue na kupunguza hayo makundi. Umeelewa?
Mhm.
Sasa Marekani kuna kitu kimoja. Wanasema hakuna mtu ambaye ana maisha mafupi sana kama mtu snitch. Yaani wewe ukikamatwa, mfano Lulu, mimi na wewe tunafanya dili, ukikamatwa wewe ukienda jela au ukipelekwa mahakamani ukipigwa miaka, mimi usije ukanitaja.
Mm.
Au lile kundi lako uliacha mtaani usije ukalitaja. Ukija ukilitaja lile ili wewe utoke, auchukui raundi, unauawa.
Umeisha. Mm. Unamtaja huyu anaenda jela, kumbe kuna mwingine huku nyuma anakuvizia.
Wale makundi sasa pia wanakasirika, wanakuja na kuua. Yaani ndo system ya Marekani ilivyo kwa makundi haya ya uhalifu.
Kote Tekashi aliweka wazi kwamba ni nani.
Tekashi sasa alisnitch, akaweka wazi. Alitaja watu wengi sana kwenye hayo makundi ambayo yeye yupo.
Ndio maana hizi mbilinge mbilinge, mara leo kavamiwa jimu, mara sijui nini, haziishi.
Kwenye list yake alimtaja mpaka Cardi B.
Kweli?
Yumo mle na makundi mengine ya wauni wengine wengi ambao wanajihusisha na hayo magenge. So kutoka kwenye miaka 47 akapunguziwa mpaka kufungwa miaka 2.
Ah.
Kwa hiyo mwaka 2018 huyu Tekashi 69 alifungwa jela miaka 2, 2020 akatoka.
Ehe, akaachiwa.
Baada ya kutoka ndo unakuta alivyotoka tu akatoa ngoma sijui na kina Nicki Minaj nini, yale magoma mengi akawa fujo kwenye mtandao.
Ah. Aha. Eh. Eh.
Lakini ametoka pia akiwa na yani baada ya muda mfupi akawa na pesa kinoma, ni tajiri huyu jamaa. Ana miaka 26 kumbuka.
Lakini ana hela chafu.
Ana hela chafu. Anafanyaje hatujui. Na ni mtu ambaye anatoa sana msaada kwenye jamii. Yaani Tekashi yeye kukuona swala kupa dola 2000 yeye ni kwake ni kawaida. Sijui umenielewa?
Yeah.
Dola 100 hizo ni kawaida. Yaani anatoa tu anagawa. So, nimejaribu kuelezea historia yake ili mumuelewe Tekashi 69 ni nani, na ni mtu ambaye amekuwa akitrend sana kwenye mtandao, ni mtu ambaye ana matatu mengi sana mwilini mwake, kijana fulani mtukutu sana, ameshindikana.
Ni mtu wa namna gani? Mm. Mhm. Kashindikana.
Na last time tuliwahi kuripoti juu ya taarifa ya kupigwa gym.
Afu yule kwani ni mtu kutokea wapi? Ni Brazilian ya?
Ni Marekani, amezaliwa Marekani.
Ah, okay.
Yeah. Mara mwisho tulizungumza kuhusu kuvamiwa gym akapigwa na watu ambao kiukweli hawakujulikana, umenielewa? So alishaingia kwenye mgogoro mrefu sana na mkubwa sana na baadhi ya marapa wakubwa duniani, kwa mfano 50 Cent.
Mhm. Mhm.
Baada ya kusnitch alisema kabisa hataki tena kuwa naye karibu, wakati before walikuwa karibu na vitu kama hivyo.
Mhm.
Mtu kama Bobby Shmurda kutoka pale nchini Marekani aliwahi kufungwa jela pia miaka mingi.
Mm.
Yeye alikubali kuibeba hiyo adhabu, hakusnitch. Alivyotoka tu marapa wengine wengi sana walimpokea vizuri, wakina Meek Mill walikaa naye vizuri, lakini huyu bwana mdogo watu kama akina Meek Mill hawajawahi kabisa kupatana nao, kwa sababu ndo wale marapa ambao wanaamini kabisa hutakiwi kusnitch makundi ya watu wengine. Ndio maana Meek Mill alivyo usnitch mchongo, Tekashi alivyotoka tu jela, Meek Mill alimuita yule ni panya, yani panya, ukiitwa panya ni mtu fulani umedharaulika sana.
Utakiwa kusnitch mchongo. Mhm.
Umeelewa eh?
Mm.
So finally huyu panya yuko Uganda.
Panya katoboa toboa matundu kala mikate katoboa huyo Uganda.
Yupo Uganda. Mimi sikutegemea kama atatua Uganda kiukweli.
Yes.
Na wakati anatoka Marekani alijirekodi video akielezea kwamba anaenda moja kati ya nchi za Afrika, anaenda kushuti wimbo wake.
Mhm.
Na alisema kwamba ataenda kushuti kutumia simu za iPhone.
Mhm.
And by the way, nimeona akiwa karibu sana na wale watoto wako viral sana kwa sasa hivi, Ghetto Kids.
Ghetto Kid ambao wako sasa ndo yuko hapo Uganda kwa Ghetto Kid hao.
Ndo nasema yani naona si ajabu katika ngoma yake.
Usimalize utamu sasa, ndo tunakwenda hapo.
Nisikumalizie burudani.
Unanielewa? Hey. Kwa hiyo sasa ndugu mtazamaji, kivumbi leo.
Ehe, twende.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo alirekodi, alikuwa anajirekodi selfie yupo kwenye gari, anasema mimi naenda Afrika, naenda kushoot na moja kati ya nchi za Afrika kutumia simu yake.
Kivumbi.
Na nafikiri amekuwa akitangaza kidogo namna ambavyo kuna teknolojia mpya zinatumika sasa hivi za kurekodi. Hata usipokuwa na kamera, Lulu, unaweza ukafanya kipindi chako na kikaenda hewani.
Mswaki.
Kwa hiyo finally ametua Uganda na clip hiyo hapo naiona. Tekashi anaingia kwenye geti hapo, ana hiyo pesa, anaenda anawapa wale madogo pesa na nini, alafu wa madogo wanacheza sana. Unaona huyu hapo wanamzungusha hivi, yani like wewe kama una moyo mdogo unasema huyu anaenda kuumia sasa hivi. Na umewazungumzia Ghetto Kid, right? Ni moja kati ya vijana ambao ni kama academy inayofundisha masuala ya muziki kucheza. Duniani sasa hivi inafanya vizuri sana. Unaona wasanii wengi wakitoka huko nje, focus yao ni kwenda kufanya nao kazi. So nimependa wameacha legacy nzuri sana Uganda, na hiyo imewafanya kuwakaribisha wasanii wengi, kuwavutia wasanii wengi kwenda kuwachukua wale vijana kufanya nao kazi.
Kufanya nao kazi.
Yeah.
Yeah. Dear 69, you're most welcome in Tanzania. By the way, we have a lot of place you can come and have a pleasure here because we have Ngorongoro, Mikumi, Zanzibar. Yeah, so you can come here and have a pleasure. Also, staff of that, we have a lot of talents here. You can come and do a collab with a lot of musicians in Tanzania, especially Mr. Diamond, Ali Kiba, Harmonize, Nandy, and so on. So you can come here and visit our country because
Punguza kamu, uko vizuri, punguza kamu. Uko vizuri lakini.
come, come, come.
Kamu, punguza tu kamu ila uko vizuri. Anaitwa Lulu. Ah! Hatari.
Kiingereza kipo.
69 akifika tu Tanzania anakuja hapa kwanza kwenye Kunani.
Oh.
Eh bana, Lulu
Blaza Bernard.
T. Till next time, we love you so much.
Sababu jamani, upendo wangu uko hapa.
Mimi uko huko.
Mimi hapa.